Katika viunga vya Chamazi Complex hapa ni miongoni mwa maeneo ambayo yanavutia zaidi ukifika katika hii kambi ama hii territory ama hii empire ya Azam, kwa sababu hapa pembeni kuna swimming pool fulani Mweta anaweza akakuonyesha. Hapa ndipo ambapo wachezaji huwa wananyosha viungo vyao, lakini pia wanaogelea bwana. Si hivyo tu, kuna raha sana kuingia kwenye maji. Natamani pia niingie, lakini karibu sana Mpenja TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea story fupi ambayo hujaifahamu, hujawahi kuifahamu kuhusiana na msemaji na ofisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Mfahamu, mjue kiundani, mjue vizuri kabisa Zaka Zakazi. Zaka, habari?
Habari nzuri, habari nzuri sana, kwema kabisa.
Kwema? Nataka nikufahamu binafsi, najua kama ni msemaji wa Azam FC, ofisa habari wa Azam Football Club, lakini tofauti na hapo, Zaka ni nani?
Zaka ni mume wa mtu, Zaka ni baba wa watoto kadhaa, Zaka ni kaka wa watu, Zaka ni mjomba, Zaka ni rafiki wa watu, pia Zaka ni mfanyakazi mwenzake na watu, kwa hiyo ni mtu wa watu. Naam.
Soka ambalo Zaka analifahamu tofauti na watu wengine ambao wanafahamu soka, kwa maana tuna idea tofauti, tuna akili tofauti. Zaka umekuwa ni mtu ambaye ukitoa mada kuhusiana na football, kuhusiana na mpira wa miguu, zinakuwa na utofauti. Labda niweze kusema Waswahili wanatumia neno utunduizi, utondoti, yani kuna utofauti fulani hivi. Ulianzaje kufuatilia soka?
Kwanza ni shukuru kama kuna hiyo tofauti, sijawahi kuigundua, nadhani ni kawaida, lakini kama imeonekana hivyo basi ni jambo jema. Lakini mimi soka nimeanza tangu mdogo sana. Mimi ni mdogo sana kwa sababu maisha yangu ya utoto, mimi ni mtoto ambaye nimekuwa sana kwa mama. Yaani nimekuwa sana upande wa mama. Mama na ndugu zake ambao mimi ni jomba zangu. Nikiwa na miaka kama minne hivi, minne mitano hivi. Kuna mjomba wangu alikuwa anaishi London, England. Alinichukua nikasome kule. Mtaa tulikuwa tunakaa ni karibu sana na inapokaa klabu ya Chelsea. Ni karibu sana, yani karibu sana na ndio maana mimi nikawa shabiki wa Chelsea, ni kwa sababu hiyo.
Karibu sana.
Na kuna kitu kingine kikubwa sana, ile apartment ambayo tulikuwa tunakaa ni apartment ambayo alikuwa anakaa bwana mdogo akiitwa Jesse Lawrence. Jesse Lawrence kwa pale ni maarufu sana, sehemu nyingine huku sio maarufu sana. Kwa watu wanapenda muziki, kwenye wimbo wa Bob Marley, nyimbo mbili za Bob Marley kaonekana. Kuna wimbo One Love, kwenye video ya One Love kuna kijana mmoja na rasta mdogo hivi.
Let's rise nini nini.
Race Gets Together. Sasa yule kuna kijana mmoja na rasta ndio yule anaitwa Jesse Lawrence.
Let's get together.
Tulikuwa tunakaa naye yani, lakini mimi kwa tunafika yeye ameshaondoka by the way, hakuwepo tena pale. Kwa hiyo lakini apartment ile ile alikuwa anakaa kwa juu, sikuwa anakaa chini. Lakini wakati huo yeye ashaondoka. Lakini aliacha jina kubwa sana pale kwa maarufu nini, kwa sababu unanipisha naye kidogo tu, alikuwa ndo ametoka kuondoka tu. Ndo hapo. Na ni sababu nyingine pia mimi nimekuwa shabiki sana wa nyimbo za Bob Marley. Ni kwa sababu hiyo pia. Ni kwa sababu tuliunganishwa na hiyo, na hata ile video ya One Love, zile baadhi ya picha zilishutiwa katika eneo lile lile, na hata kuna jengo moja lilionekana pale. Lile jengo ni karibu na pale pale tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilijenga, na hata nasema mapenzi yangu na Chelsea pia yalianzia hapo, na mpira wenyewe kwa ujumla. Na bahati mbaya pia haya mapenzi ya mpira ndio yanarudisha huku, kwa sababu kuna mwaka nilipotea, yani nilipotea nyumbani, sikujulikana niko wapi.
We.
Niliona kulikuwa na watu wengi mtaani, yani kama nyakati fulani hapa kuna mdundiko, wakati wa mdundiko, siku hizi mdundiko hamna. Nilikuwa hivyo nikaondoka, sikujua nini kilichokuwa, lakini nikaja kupata kumbe alikuja kuniambia mjomba baadaye kwamba siku hiyo Chelsea ilikuwa imepanda daraja.
Okay.
Baada ya kupanda daraja, kwa hiyo watu walikuwa wamefurika, wamefurahi sana mtaani, yani hivyo kwa wametoka kila sehemu. Kwa na mimi nikaunga tu, sijui nimeenda wapi. Nikaja kuchukuliwa kwenye kituo cha polisi, baadaye ikatangazwa nikachukuliwa, na hapo hapo ndo nikarudishwa. Yani nikarudishwa Tanzania. Hata shule ya msingi nikaja kuanza, kwa sababu hata shule ya msingi sijaanza, mdogo sana. Kwa hiyo nikaja kuanza na shule ya msingi moja kwa moja huku, na ndio ikaishia hapo hivyo. Yani kwa hiyo kama ingekuwa sio hivyo, maana inawezekana ningesoma huko, lakini sikupata nafasi hiyo kwa sababu ya mpira huu tangu zamani sana.
Zaka, umecheza mpira?
Hapana, mpira sijacheza kwa kiwango chochote kile, kwa sababu nilistaafu mpira mimi niko darasa la 3. Unaweza kaamini?
Umestaafu soka hapo?
Ya darasa la tatu. Nilikuwa nasoma shule ya msingi na nikawa kwenye timu ya kata, timu yetu ya kata kwenye UMITASHUMTA ile. Wakati ule haijakuwa bado UMITASHUMTA, ilikuwa inaitwa UMISHUMTA.
Umeshum.
Unajua taa iliongezeka baadaye, ile umoja wa michezo na taaluma. Wakati ule kabla ya taaluma ilikuwa tu UMISHUMTA. Kwa hiyo tulikwenda kucheza, nilikuwa Tabora wakati huo. Nilikuwa nasoma Tabora, tukaenda kucheza kwenye michezo ya ngazi ya tarafa sasa. Kata na kata zinakutana. Kwenye darasa letu sisi tuko wawili kwenye timu ya kata, tuko darasa la tatu. Sasa yule jamaa mwenzangu alipata nafasi ya kucheza ile mechi, mimi sikupata nafasi ya kucheza. Unajua mimi mfupi, mwenzangu kidogo mrefu. Sasa ukiwa mdogo alafu mfupi, yani huaminiki.
Hapo ulikuwa unacheza nafasi gani? Kipa, beki au?
Mimi nilikuwa winga, nilikuwa nacheza kama winga, ndio nafasi za wafupi sana zilikuwa hizo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza winga na bahati nzuri sana katika nyakati zile na mpaka leo, japo mpira niliacha nilikuwa darasa la tatu. Hiyo nazungumza ni mwaka 90. Hiyo darasa la tatu ilikuwa mwaka 90. Mpaka leo mimi napiga miguu yote miwili.
Okay.
Yaani nacheza miguu yote miwili kwa kiwango kile kile kimoja. Japo mpira niliacha katika nyakati hizo. Sasa yule mwenzangu alicheza akaangushwa, alafu jamaa mechi ilichafuka, unajua. Kilichafuka. Jamaa akamkanyaga tumboni.
Tukae chini.
Akamkanyaga tumboni, alafu jamaa akazidiwa pale, akapelekwa hospitali, akaenda akafariki. Ya ni bahati mbaya sana. Alikuwa anaitwa Julius Mwilenga. Tulikuwa tunamuita Kibadeni, jina la utani, kwa sababu alikuwa anafananishwa na Abdalla Kibadeni kutokana na uchezaji wake. Alikuwa anaitwa Kibadeni. Akafariki yule bwana. Sasa ndio nilikuwa naye darasa moja. Bahati mbaya zaidi, yeye familia yake ilikuwa inatokea Ifakara Morogoro, na mimi familia ya mama yangu inatokea Ifakara Morogoro. Kwa hiyo zile familia zilitengeneza bond. Mimi nimesema maisha yangu nimekaa na mama sana. Kwa hiyo hata pale nyumbani hiyo nakaa na mama. Sasa ule msiba ukawa kwetu wote, yani mtu ambaye nyumbani nafahamiana naye, shuleni nafahamiana naye, amefariki kwa sababu ya mpira. Unaona ilivyokuwa? Nilikatazwa kucheza mpira pale. Na bahati mbaya zaidi mimi mama yangu alikuwa mwalimu wa michezo. Imagine ndio shule ninayocheza mimi, ninayosoma mimi, yeye ndio mwalimu wa michezo. Alafu anashuhudia mwanae mmoja kafariki kwa ajili ya mchezo huo.
Mpira.
Nilipigwa marufuku hapo hapo, nikastaafu hapo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa napenda tu, naiba kidogo, natoka na kicheza kidogo narudi, lakini ilikuwa ngumu sana. Kwa hata ile tamaa ya kusema siku moja niwe mchezaji ilifia pale. Na baada ya pale nikabaki tu mapenzi tu. Na mimi nimekuwa Tabora pale, kuna uwanja wa Vita, kabla ya uwanja wa Hassan Mwinyi kuna uwanja kwa Vita, uwanja mkubwa pale. Nimekuwa ball boy pale, kazi yetu ilikuwa kwenda kuwasaidia wale wanaopaka chokaa na kufuka nyavu ili tuingie bure. Kwa hiyo katoka pale tukahamia Ali Hassan Mwinyi hivyo hivyo. Huo mwaka 90 ule uwanja wa Hassan Mwinyi ndio ulikuwa unakamilika kamilika, na tukio la kwanza nakumbuka alikuja Papa John Paul alikuja, alafu baadaye akaja Rais Mwinyi kuzima mwenge wa uhuru mwaka 90 uzima. Nilikuwa dogo sana, niko darasa la tatu. Ukazimiwa pale mwenge. Kwa hiyo baada ya pale uwanja ndio kwa rasmi sasa inafanyika mechi pale, baadaye ndio Mirambo ikapanda, nadhani Mirambo ilipanda 92. Ikapanda Mirambo inacheza pale, sisi ndio Ball Boys pale. Kwa hiyo ikawa hivyo, maisha yangu sasa yakabakia upande huo, sio tena kwenye kuucheza bali kwenye kuutumikia katika namba nyingine, na hadi leo nautumikia katika sehemu nyingine.
Mwanamichezo ni kujuze, Zaka Zakazi, watu wengi sana ambao wamewahi kuishi naye kwa karibu wanamuitaga jina hili, wanamuita Google. Kwa maana Zaka ukimuuliza kitu chochote kile atakujibu, wanamuita Google. Hili jina la Google lilitokea wapi?
Sema ni sijui appreciations watu wanaita nini, ni kama shukrani, kama kutambua ambako watu wanatoa, ni kutokana na kukumbuka. Tunajua kinaweza katokea kitu afu mtu kasahau, anakuuliza bwana, hii hivi iko vipi? Sasa kama unakumbuka, wakati mwingine unajua uwezo wa kukumbuka tunatofautiana kidogo. Kwa hiyo mtu anaweza kama unakumbuka, umemkumbusha na yeye, basi unakuwa umesolve tatizo kwa katika wakati ule. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanakupigia simu, bwana, hili kuna hili na hili limetokea, yeye limekuaje hili? Ya, imekuwa hivyo, na hata wanaosema hivyo ni kwa ajili hiyo, lakini mimi nadhani wameenda mbali sana. Google ni mbali sana ya, lakini Msingi wake ni huo.
Lakini hata wafuasi wako wa Instagram unawalisha vyakula tofauti tofauti. Leo unawalisha chakula cha soka, kesho kutwa unawalisha historia ya mji fulani, historia ya kiongozi fulani, siasa, kilimo. Upo kote huko Zaka. Kwa nini?
Ni kujaribu kuchangia na watu. Unajua hizi social media tuzitumie kwenye kuelimishana. Wakati mwingine ni sehemu tu ya kuelimishana kwa kile ambacho wewe unakijua. Vitu vingine sio kwamba mimi navijua sana, ila nakutana na watu sahihi. Unajua kuna kukutana na watu sahihi. Na kwa sababu kuna watu wameshaona mimi naandika andika vitu kama vile, wakati mwingine kuna kitu cha mtu mwingine anakupa bwana, kuna hiki hapa hiki. Unaweza kaandika hiki watu wengi wakaona. Ni hivyo unapokea kwa watu mbalimbali. Watu wengi sana wanatusaidia. Kuna mkasa mmoja niliwahi kuandika. Kuna brother mmoja kwenye mitandao ya kijamii, nilifahamiana kwenye mitandao, ni mtu mmoja mwema sana. Anaitwa Hamis Kambi, maarufu kama Mkubwa Kambi. Mkubwa Kambi ni mtu anaandika andika sana. Tatizo lake moja tu kwamba ni shabiki sana wa Simba. Hilo tatizo lake kubwa, lakini ni mtu mmoja mwema sana kama binadamu. Sasa aliwahi kuniambia, aliwahi kuniuliza siku moja kwamba hivyo umeshaishuhudia Simba imefungwa goli 5 Tanzania au umeshaikusikia hapa ndani ya nchi yetu? Nikamwambia ni zamani, maana mimi naikumbuka alifungwa 5 na Yanga 68, imagine.
Simba amefungwa 5 na Yanga.
Ya, ni zamani sana, historia inaonyesha 1968 ni zamani sana. Nikaambia, akasema huko mbali miaka, yani miaka hii ya karibuni, yani miaka hii ndani ya miaka hii ya 80 kuja hivi juu. Nikakumbuka kuna mechi moja ya ambayo baadaye matokeo yalifutwa.
Hapa sasa jua ni kali, jua lina
Ya matokeo yalifutwa, ikaonekana kwamba alipangwa matokeo. Ilikuwa mechi na Tuku Stars nadhani. Watoka sare ya 5-5, lakini sio kwamba alipoteza. Lakini matokeo yale yalifutwa kwa sababu hiyo siku ilikuwa siku ya mwisho wa ligi, timu nyingi zilipanga matokeo. Sasa akasema sio, ndio akaanza kunikumbusha sasa. Akasema kuna mwaka Simba walifungwa 6 na CDA ya Dodoma. Nikamwambia he, CDA watu wa nyumbani. Akasema hii CDA walifungwa 6. Ilikuwa CDA wakati huo ya moto ya moto, nadhani miaka ya mwanzoni ya 80, kwamba akalifungua na kitu kingine kwamba kulikuwa na sheria ya usajili. Wachezaji walikuwa wasajiliwa kila timu wachezaji 25. Simba walisajili wachezaji wengi zaidi ya 25. Wachezaji kama 35 sio kwa 40 sio ngapi. Wakapeleka majina yao Fati kwa ajili ya kusajiliwa. Fati kakataa, ikasema punguzeni mpaka baki 25. Wao wakarudisha yote tena mara ya pili. Wakawarudisha tena, punguzeni jamani. Wakakaidi wakapeleka tena yote. Sasa Fati walichofanya, walihesabia kwanza jina la kwanza. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka 25 wakapiga mstari mwekundu. Hawa huku wote hawajasajiliwa, wakasajiliwa wako juu 25. Ligi inaanza. Sasa wao waliopeleka majina hawakupeleka kwa mpangilio kwamba labda hawa wa kwanza ndio bora zaidi, wao walipanga tu. Kwa hiyo ukakuta wachezaji wengi wa vijana chipukizi, wengine wale sio muhimu kwenye timu, sio nini, wako 25. Alafu wale bora sana ambao wanategemea wote wako huku chini na wamekaa hawajasajiliwa. Mechi ya kwanza na CDA 6. Unaona kala 6.
Mnyama anatoboka 6.
Wakaandamana wakati ule unajua siku hizi kama hujaridhika unakata rufaa, sio kamati ya siasa 200 sio wapi wapi huko ndani ya TFF. Lakini wakati ule ilikuwa unakwenda baraza la michezo, ukitoka hapo unakwenda kwa waziri wa michezo au unaweza kwenda mahakamani. Ilikuwa ruksa tu wakati ule. Kwa wao wakaenda kwa waziri, alikuwa anaitwa Mgonja. Waziri wa alikuwa anahusika na michezo wakati ule Mgonja. Akafuta matokeo bwana.
Yeah.
Akasema afuteni hayo matokeo, haiwezekani hiyo kitu, rudieni hiyo mechi. Mechi ikarudiwa, wakafungwa 2-1. Walifungwa tena lakini kidogo zilipungua. Kwa hiyo hiyo nilipata kutoka kwa Mkubwa Kambi. Na nikaiandika, afu watu wengi kuna wengine wakakasirika. Unajua kuna watu wengine wameshavurugwa tu.
Wakachukia.
Wewe unatuchukia sana sisi. Ilikuwa sio kuchukia, lakini ilikuwa ni kumbukumbu. Kwa hiyo kuna vitu navipata kutoka kwa watu wengine ni vizuri sana na tuna share. Kwa hiyo hata ukiwa na kitu unaweza ukanisaidia na mimi nikawaka watu wengine. Na kwambia nasema tu bwana, hii ni Alwatan. Inakuwa jambo zuri, tunasaidiana kupeana habari.
Katika klabu hii ya Azam ambayo unaitumikia Zaka, unajivunia nini? Kwa nini unaipenda klabu hii? Ingalikuwa mwaka 1935, 1936 zilianzishwa klabu kongwe hapa nchini kwa maana Simba pamoja na Yanga. Miaka hii Zaka, Azam imeanza 2004, lakini unaipenda Azam kuliko timu nyingine yoyote.
Ukongwe ni muda, hazikuwa kongwe hata wakati zinaanzwa 35, 34. Mpira Tanzania uliingia 1920 ndio uliingia mpira Tanzania.
Wakati huo 1920 hata vita vya dunia bado hivyo kipindi hicho.
Ndio vilikuwa vimeisha vita vya kwanza. Vilikuwa vimeisha kwa sababu vita vya kwanza viliisha 18 19 hapa.
19. Yeah.
Kwa hiyo baada ya mkoloni Mjerumani kuondoka na kuja Waingereza ndio walioleta mpira baada ya vita ya kwanza ya dunia.
Okay.
Wakaleta mpira na timu zikaanza. Kwa hiyo ligi ya kwanza ilianza kuchezwa 1921. Ndio ligi ya kwanza. Sasa ukizungumza timu ambazo zilianza 1935 36, maana yake kuna timu zilikuwa nyuma na ligi zilikuwa zinacheza. Si umeona eh? Lakini leo tunazungumza ukongwe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya muda. Kwa hiyo muda unaamua ukongwe. Na hata Azam FC itafikia kipindi muda utakuwepo na itakuwa kongwe kwa timu zitakazokuwa zimebakia. Kwa hiyo ni hivyo tu, sio swala la umri sana. Alafu timu kuanzishwa mwaka gani na watu kushangilia havihusiani sana. Unajua havina sana uhusiano. Nikwambie PSG yawezekana ndo klabu yenye mashabiki wengi sana sasa hivi Ufaransa. Sina takwimu rasmi lakini inawezekana ikawa hivyo. Lakini ina mashabiki wa kila rika. Kuna watu wana miaka zaidi ya 70, wanakaribia miaka 100 mashabiki wa PSG. Lakini PSG imeanza 1970. 1970 unazungumza sasa hivi na nadhani ni miaka kama 50 inacheza, inaweza kucheza miaka 50 hapa, 52 labda sijui. Lakini kuna watu wana miaka zaidi ya 70 wanashangilia PSG. So kabla ya PSG haijaanza walikuwa wapi? Sio kitu cha msingi, yani mtu akiacha kunywa pombe leo usimuulize kwa nini ukuacha jana. Haina maana yoyote. Kwa hiyo haina maana yoyote. Ni mapenzi na kuifuatilia klabu huwa vinakwenda kutokana na moment. Watu wanakugusa sehemu fulani wanasema yes, niko na hawa. Hiyo ipo kwenye dini. Dini inapoanza haitegemei kuja na wafuasi kutoka mbinguni. Timu ya mpira ikianza haitegemei kuja mashabiki kutoka mbinguni.
Huku tunarudi zetu kule.
Mashabiki watakuwepo ndio hao hao watagawana. Kuna mtu atakerwa huku na jambo fulani ataona hao wananizingua bwana, mimi bora niende huku. Hivyo hivyo ndio mpira uko hivyo, na kutoa option. Unajua timu zinapokuja za kuaminika na zinatengeneza option kwa watu, kwa mashabiki hata wachezaji. Kuna wachezaji ambao status yao kwa jinsi walivyo ni kucheza timu kubwa. Sasa timu kubwa zikiwa chache, alafu hizo timu zikimletea makuzi, anakosa pa kwenda, unajua. Inakuwa sio sawa sawa, yani zile zinalinga sana. Lakini kukiwa na timu kubwa nyingi ambazo zinatoa option, hata waliopo hawalingi sana, kwa sababu wanajua huyu nikimchezea tu ataondoka katika sehemu nyingine. Unatakiwa iwe hivyo. Na kwa hiyo ni Azam FC imekuja, tunatarajia zitakuja timu zingine nyingi zitavutia watu na zitatoa option kwa wachezaji, alafu mpira wetu utakuwa sana.
Tumalizie tukiwa tunamalizia hapa Zaka Zakazi. Zaka, miongoni mwa fani ambazo uliwahi kuwa nazo ni kuimba muziki. Umewahi kuandika nyimbo kadhaa. Nimeambiwa hivyo, sikuwepo kipindi hiko, lakini nimeambiwa hivyo. Zaka bwana aliwahi kuimba nyimbo, aliwahi kuandika nyimbo kadhaa. Miongoni mwa nyimbo hizo ni hip hop. Zaka, unakumbuka mistari yoyote? Kwanza nielezee kuhusiana na fani hii ya wanamuziki.
Mimi bwana niliimba sio kwa maana kwamba nilikuwa najua sana kuimba. Ni upepo, yani kuna kipindi unapokuwa mnapitia sehemu nyingi nyingi na mazingira unakutana nayo, unakutana na watu wa aina nyingi nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kitu kinakuwa kwenye jamii, ndio kitu hicho kinakuwa kinatengeneza watu. Kwa hiyo hata mimi nikijikuta kwenye mkumbo huo, nilianza kuandika andika mashairi ya hip hop. Nilikuwa nasoma sekondari, niko Mbeya, na tukawa na kundi letu wawili, tunaitwa sisi wawili. Nilikuwa mimi na mwenzangu akaitwa Tedson Paul, alikuwa kwa jina la fani alikuwa anaitwa Crazy Big T.
Na wewe?
Mimi nilikuwa naitwa CPAP. CPAP maana yake ile C ilikuwa ni Chumwi, mimi naitwa Thabit Chumwi. Chumwi na ile pap ilikuwa popular. Sasa nilikuwa na CPAP, sasa nilikuwa naita CPAP sio pop.
Si popular.
Pap lakini ni msingi ni pop.
Si popular.
Kwa hiyo nilikuwa CPAP, Chumwi popular. Tulifanya fanya kidogo, ilikuwa nadhani 98 99 hivi, tukashiriki mashindano fulani yalianzishwa yakaitwa Star Search nadhani, sijui Talent Search au nini, yalifanyika Mbeya pale katika ukumbi mmoja kutoka Mkwezulu, karibu na stendi kuu ya zamani ya Mbeya ya pale mjini kabisa ile, kabla haijahamia huku 88. Tukaenda kushiriki kule, tukashindwa, wakashinda watukutu fulani kutoka soko Matola, kwa mtu wa Uswahilini Matola. Wakina walimba kosa la marehemu wale, nadhani wakina Dr. Drito, sijui wakina Freddy. Kuna mtu mmoja nadhani katika wale tulikuwa tunasoma naye, alikuwa kiliniuma ni kwamba alikuwa madarasa ya chini sana Meta, alikuwa soma Meta sekondari wakati ule. Nadhani alikuwa form 1 sijui, alafu katushinda, iliniuma sana. Lakini kimsingi ni kwamba walikuwa bora kuliko sisi. Na hata sisi katika kundi letu mwenzangu alikuwa bora kuliko mimi.
Okay.
Mimi nilikuwa sio bora, ila nilikuwa tu Na mimi nimo yani kwamba yani unajua na maisha naunga unga, lakini imo si ndio upepo kwa hiyo ilikuwa hivyo na ya, lakini sikufanikiwa kwa sababu sikuwa bora.
Walikuwa wanababaisha.
Mwenzangu akaenda akashinda tuzo ya Nyanda za Juu Kusini. Wakati ule kulikuwa na Kili Music Awards, zilikuwa zinatoa mpaka kwa wale wa underground. Yeye alishinda kwa Nyanda za Juu Kusini mwaka 2004. Wakati huo tumeshatengana tena. Mimi hata mimi nishaondoka Mbeya kwa sababu nienda kusoma tu, nishaondoka. Yeye akashinda 2004 kwa Nyanda za Juu na kuja kwenye kitaifa ambayo ilifanyika Leaders Club pale. Na akaja akashindwa na jamaa moja kutoka Mwanza. Nadhani kwa Jita man, sijui kwa nani alikuwa anapiga maragamafi hivi jamaa moja hivi. Akaja ndio akamshinda, lakini tulikuwa wote siku ile pale katika support, tulikuwa wote, ni mwanangu sana, sisi wawili. Ya, maisha yanabadilika sana na kwenda, lakini ndio hivyo, tumeangukia huku, maisha yanaendelea.
Unakumbuka mistari Zaka? Nataka ni prove kwamba kweli ulikuwa humo humo unababaisha. Unakumbuka mistari uliokuwa umewahi kuandika ya hip hop?
Nakumbuka ipo baadhi nakumbuka, sasa sijui nikukumbushe mstari gani.
Sasa hapa ndo nataka ni prove kwamba kweli ulikuwepo.
Kuna mstari mmoja niliandika kuzungumzia jina langu.
Huo ndo mzuri sasa.
Nilikuwa inspired na jina langu wa Professor J. Nasikia anaumwa, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu apone na arudi katika majukumu yake. Lakini mimi sikuimba, haikuwa jina langu, ilikuwa wimbo unaitwa Jina Kubwa Peke Yake. Wakati ule kulikuwa na tangazo moja ilikuwa kwenye radio, unajua sio TV sana, radio. Kulikuwa na sonara moja ilikuwa Kariakoo. Walikuwa nani sijui wale, afu Jina Kubwa Peke Yake alikuwa anatumia na mimi nikapita humo humo. Sasa nilikuwa nalizungumzia jina langu la Thabit. Unajua Thabit ni neno lina maana, sio?
Yeah, Thabit, yeah.
Sasa nilikuwa nasema
Twende, twende, nipe vitu Zaka, nipe vitu.
bwana, siku nyingi unanipa mtihani bwana, unanipa mtihani.
Nipe vitu,
Inagonga, ungeniandaa basi angalau ningeangalia madaftari ya verse hapo wapi. Ya
Twende, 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 twende. Au nikupe biti, au nikupe biti.
Hebu ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Imepita siku nyingi sana. Anyway, achana na huo kwanza. Kuna huo naweza nikakumbuka baadaye kidogo sababu vitu vingi sana. Naweza nikakumbuka huu hapa. Kuna wimbo nilitunga unaitwa Sipendi Sana Maswali. Nadhani hii ndio itakuhusu zaidi, maana kuna maswali mengi. Kuna wimbo nilitunga unaitwa, nilikuwa nasifia, nilikuwa namzungumzia mwanaume ambaye anataka kupata heshima mbele ya mwanamke. Ulikuwa unaitwa Nitakufa Kiume.
Ndio.
Ya, huu Nitakufa Kiume. Uko hivi. Eti mwana, hebu dhania nyumbani wewe ndo baba na tegemeo la familia. Kwa asilimia zote 100 kwa 100, sio tu kiuchumi, ulinzi na usalama pia.
Yeah.
Ndani ya nyumba baba ndo mwamba, si ndio? Amiri jeshi mkuu, baba kamanda, au sio? Rejea katika maandiko sasa na baada ya Kristo, jinsi Bible na Korani zinavyomwenzi baba watoto. Mwanaume anapooa anasema kapata jiko, mwanamke anapoolewa jiko limepata moto. Kwa hiyo ndani ya nyumba mama. Kwa hiyo ndani ya nyumba mama jiko na baba ndo moto wenyewe. Na moto ni moto tu, lazima ucheze. Nimesahau sahau bwana. Na moto utaunga unga hapo. Na moto ni moto tu, hautakiwi uchezewe. Uwe moto bwana, nisahau sahau kidogo, siku nyingi sana.
Nitaviunga unga, nitaviunga unga.
Utaviunga unga wewe. Basi ulikuwa unazungumzia namna gani baba ana nguvu ndani ya nyumba. Ndio maana nimeanzia huko kama moto sijui na nini na nini na nini. Mashairi yametoka toka kidogo, yamepanguka panguka panguka hivi.
Yametoka toka. Hii sihitaji maswali mengi hii.
Ya, hii iko hivi ya, hii sitaki sana sipendi sana maswali, iko hivi. Sipap ilikuwa na kwa jimbo. Sipap niko shallow. Yaani nunge empty mtupu zaidi ya zero. Ni kama samaki nje ya maji tu au nyani chini ya mti tu. Kwa maana
Twende hivi utaviunga, viunga tuanze.
ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza nikumbukie kitu chake.
Tukumbuke kwanza. Ngoja akumbuke kwanza. Ah, sawa. Hii inaitwa sitaki maswali, sipendi maswali mengi.
Sipendi sana ya chorus yake ilikuwa hivi. Watu wengine bwana, maswali tu utafikiri wamechanjia. Yani maswali tu
Tu.
maswali tu. Sipendi sana maswali. Kituo cha polisi nako maswali tu utafikiri Miss Tanzania.
Tu.
Yani maswali tu unakosa huna, watakuuliza tu.
Swali tu. Tu.
Sipendi sana maswali.
Yeah.
Ilikuwa hiyo. Sasa nasema sipap niko shallow. Yani nunge mte mtupu zaidi ya zero. Ni kama samaki nje ya maji tu, maji tu. Kwa maana hana tena ujanja wa kuweza kupiga mbizi.
Yeah.
Naisha hapo maswali tu tukienda polisi. Maswali tu.
Okay, hana tena uwezo kwa kupiga mbizi. Lakini mkizi na kwa furaha kwa mvuvi. Basi nishaikumbuka, nishaikumbuka, nishaikumbuka.
Tukumbuke, tuweke hapa.
Nishaikumbuka.
Tunaanza na chorus
Chorus ipo tayari kule.
Chorus tushaiweka. Haya sasa. Sip up niko sharo.
Sip up niko shallow. Yaani nunge mte mtupu zaidi ya zero. Ni kama samaki nje ya maji tu, maji tu. Kwa maana hana tena uwezo wa kuja, kwa maana hana tena ujanja wa kuweza kupiga mbizi. Akisema alete za mkizi na kuwa furaha kwa mvuvi. Basi na mimi hivi hivi napojiwa na paparazi. Iwe live on air, street au idara ya habari. Unajua wakati ule maswali mengi yalikuwa yanapatikana idara ya habari maelezo. Ndio maana imekaa hivyo. Kwa iwe street, iwe live on air, street au idara ya habari, wanaponeka mtukati na kunitwanga maswali. Basi
Zaka tumemaliza hapo hapo.
ngoja bado yani nataka ndio uko naenda, nataka kukumbuka tu.
Sawa sawa. Tunakumbuka. Sitaji maswali mengi. Maswali tu. Hii ndio ngoma ya Zaka Zakazi, Thabit Zakaria. Amewahi kuwa mwanamuziki. Sasa hapa tunataka tujue, tupate kile ambacho anakiimbaga Zaka. Ameshawahi kuandika miaka ya zamani kabisa.
Yanaanza kuja, yanaanza kuja.
Yanaanza kuja. Sawa. Wana michezo. Furaha iliyoje, raha iliyoje kupata kitu kama hichi. Unajua unapokuwa una kipaji basi huenda kipaji kingine kikadhihirika. Zaka kwa nini hakuendelea na muziki? Akaja akawa mtu wa boli, mtu wa mpira, na hakuwahi kucheza mpira kiasi hiko, ameishia darasa la 3 tu. Amestaafu soka Zaka darasa la 3. Jamani, basi nitamuuliza hapa kwa nini amestaafu soka darasa la 3. Ameniambia kwamba kwa sababu wazazi wake walimkataza kutokana na kifo cha rafiki yake kutokana na soka. Lakini kwa nini basi alipoamua kuimba hakuendelea na kuimba akarudi huku kulitumikia soka la kawaida? King Mweta akiwa nyuma ya kamera, lakini nikukumbushe kwamba tupo hapa katika kambi ya Azam FC. Hili ni swimming pool kama nilivyokuonyesha hapo awali kwamba ndio sehemu ambapo Azam, wachezaji wa Azam, secretariat body, lakini hata viongozi na wafanyakazi wanaoga hapa kuweza kuweka miili yao sawa kabisa. Na mimi Alwatan Abdulaziz naweza nikapata nafasi hapa ya kuogelea kwa sababu mambo yako madhubuti bwana, vizuri kabisa. Nikumbushe kwamba Mpenja TV inadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni mabingwa wa ulinzi. Zaka anaenda mbali, cheke. Mwangalie, mwangalie Mweta, Mweta, muonyeshe mzumu kule Zaka. Anakumbuka mistari yake. Zaka anakumbuka mistari yake. Sasa nikwende niende Zaka anakumbuka mistari. Baba haijarudi bado. Twende twende, imeshakuja. Imeshakuja bwana Zaka bwana. Maswali tu, maswali tu. Ukienda polisi ukikusana na afande pale tu.
Watu wengine bwana, maswali tu utafikiri wamechanjia. Yaani maswali tu.
Swali tu.
Maswali tu. Yaani jambo la kawaida mtu anakuuliza tu. Sipendi sana maswali.
Yaani kitu kingine mtu yani kawaida anakuuliza tu.
Yaani jambo la kawaida kuuliza tu basi, dawa chungu zote zinaishia na nini? Kwinini, chloroquine, mwarobaini. Basi na maswali magumu hivi hivi yanaishia na nini? Ndio maana sipendi mtu aniulize kwa nini.
Ah, Zaka, Zaka, Zaka. I say.
Basi bwana, siku nyingi sana. Lakini kuna mistari ambayo nakumbuka.
Siku nyingi.
Kuna wimbo mmoja mimi nilikuwa naupenda sana. Unaitwa Wanga. Huu Wanga nilikuwa kama nawalaumu watu ambao wanakunja hivi. Nilikuwa nasema najua hii ni chuki tu, sababu hawafanikiwi kupata mimi hawataki na watakavyo haiwi. Wanatamani nianguke lakini Mungu hajapanda. Wanatamani nianguke lakini Mungu hajapanga. Walishapanga kuniteka lakini
Mistari imepotea. Umeona sasa raha ya kumshtukiza mtu, hakufahamu kama nitakuja kumuuliza kuhusiana na muziki. Cheki sasa Anateatea Zaka, lakini nafurahi kwa sababu ana vipaji vingi. Mistari ambayo anaimba basi huwa ina maana na kipi.
Kumbuka, okay. Najua hii ni chuki tu, sababu hawafanikiwi kupata mimi hawataki na watakavyo haiwi. Wanatamani nianguke lakini Mungu hajapanga. Walishapanga kuniteka lakini Mungu akanilinda. Kweli muamini Mungu si mtovu, asiamini ni mpumbavu. Ni bora uamini Mungu yupo uende umkose kuliko usiamini alafu uende umkute.
Mkute.
Sijui utamwambia nini masikini.
Ah, Zaka hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali. Nisubiri. Ni bora umwamini Mungu lakini unapoenda huko usimkute, kuliko usimwamini Mungu halafu uende kwa Mungu umkute. Sijui utamwambia nini ese. Hii ni miongoni mwa mistari ya Zaka Zaka. Sasa na mimi hapa nakuja na kabiti bwana unajua na mimi ni chane ni Mweta, King Mweta ni chane.
Nichane. Nachana na mimi. Ngoja nikumbuke mistari ambayo na mimi nilikuwa nikiimba bwana. Siku hizi naimba na muni kitambo na chana tena na nyonga na nguma kama Joe Santana mwenye sia kaza Canvas sote tama Barnabas jina na shima kasnika All Star Canvas. Ah, naiga ya Mondi hiyo kwa nini ya kwangu? Tumwangalie Zaka Zakazi kule. Mwanamichezo, what a moment, ni faraja pia kuchangamsha ubongo. Muone Zaka anakumbuka nyimbo yake ambayo alikuwa akiimba kwa muda mrefu. Ah! Haya sasa. Na Mweta, King Mweta pia atakuja kuimba hapa mbele ya kamera kwa sababu tumekuwa tukiwa nikisema tu nyuma ya kamera ni King Mweta, King Mweta, King Mweta. Leo hii Mweta atakuja kuimba hapa mbele. Mweta vipi? Utaua? Ah, basi usiue, usiue. Usiue, usiue. Sawa, lakini kuna stori nyingi sana ambazo mwanamichezo huwa hujawahi kuzipata. Sehemu pekee ambayo unazipataga ni Mpenja TV. Tunaodhaminiwa pia na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Wafuate pale Merere Sportswear. Lakini si hao tu, tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa vifaa wa viatu vikali. Ukitaka raba kali, raba za mtoko, wafuate pale Big Bonsheli Kariakoo, watakuhudumia na watakupa raba ambayo unahitaji, kiatu moka ambao unakihitaji, lakini pia kile ambacho kinakidhi muonekano wako. Si hao tu, tunadhamini wanavunja bei wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club mnyama, lakini pia Polisi Tanzania na Tanzania Prisons wenyewe wanapatikana kila kona ya nchi hii. Ukihitaji jezi ya Simba kwa bei rahisi kabisa, ambayo bei elekezi kutoka kwa boss Vunja Bei Fred mwenyewe, ameelekeza bei elekezi kabisa, bei rahisi ya jezi hizo za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Si hao tu, tunadhaminiwa pia na Fabulous. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa perfume, manukato asilia, manukato hatari kabisa. Wako madhubuti bwana Sinza pale. Ukienda Sinza madukani, duka la Fabulous lipo upande wa kushoto. Kama unaenda Ubungo Shekilango lipo upande wa kushoto, lakini kama unatokea huku Shekilango na kwenda Makumbusho, duka litakuwa upande wa kulia pale la Fabulous. Wanauza perfume kali, perfume ambazo ukipuliza leo hata ukifua nguo haitoki hiyo harufu. Lakini zile hii inaitwa sipendi sana maswali.
Ya sipap niko shalo. Yaani nunge mte mtupu zaidi ya zero. Ni kama samaki nja maji tu, maji tu. Kwa maana hana tena ujanja wa kuweza kupiga mbizi. Zaidi zaidi asubiri kudra zake Mwenyezi.
Mwenyezi.
Akisema alete za mkizi inakuwa furaha kwa mvuvi. Basi na mimi vivi hivi ninapohojiwa na paparazi.
Ah.
Iwe live on air, street au idara ya habari, wanaponeka mtukati na kunitwanga maswali.
Yeah.
Huwa napata wakati mgumu kujibu maswali mfululizo.
Hizo.
Nijibu, nifafanue kisha nitoe maelezo.
Maelezo.
Sitaki. Nimeamua tu nitangaze hali ya hatari. Mtu akiniuliza swali ambalo halina akili na mjibu utumbo ili kufupisha story. Ndio maana sivai saa, sipendi sana maswali. Watu wengine bwana maswali tu, utafikiri wamechanjia.
Maswali tu tu.
Yaani maswali tu.
Maswali tu. Ukienda polisi maswali tu.
Jambo la kawaida mtu atakuuliza tu. Sipendi sana maswali.
Sipendi sana maswali.
Kituo cha polisi nako maswali tu.
Maswali tu.
Utafikiri sijui wapi.
Maswali tu, sipendi sana tu.
Unakosa huna, watakuuliza tu. Sipendi sana maswali.
Sipendi sana maswali.
Dawa chungu zote zinaishia na nini? Kwinini, korokwini, mwarobaini. Basi na maswali magumu hivi hivi yanaishia na nini? Ndio maana sipendi mtu aniulize kwa nini. Kwa nini?
Sipendi sana maswali.
Sipendi sana maswali.
Sipendi sana maswali. Hiyo ni ngoma ya Zaka Zakazi bana. Ah, mimi
Sasa nikatisha pale. Pale anasema sipendi sana, nasema hivi.
kuna chingine.
Dawa chungu zote zinaishia na nini? Kwinini, korokwini, mwarobaini. Basi na maswali magumu hivi hivi yanaishia na nini? Ndio maana sipendi mtu aniulize kwa nini.
Nini?
Sasa uliza kwa nini?
Kwa nini? Ah, kwa nini ndio kwa sababu sipendi sana maswali.
Ndio hapo sasa. Wewe endelea bado hapo sasa endelea.
Ah, ngoma inaendelea.
Kwa nini?
Eh bana, nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunatamatisha. Bila shaka umefurahi kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Mwenzangu ni King Mweta, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Oh, in! Wow.